Ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba jeshi la wanaanga la Ukraini limesema limedungua ndege 17 kati ya 23 zilizorushwa na Urusi usiku kucha. Vikosi vya Urusi pia vilirusha makombora mawili yaliyoongozwa, jeshi limeongeza. Ndege hizo zisizo na rubani zilidunguliwa katika maeneo ya Kiev, Kharkiv, Kirovohrad, Cherkasy, Mykolaiv, Sumy, Zhytomyr na Zaporizhia, jeshi la anga lilisema. Miundombinu iliharibiwa katika mikoa ya kaskazini ya Chernihiv na Zhytomyr, na nyumba mbili zilishambuliwa huko Mykolaiv kusini, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa. Wakati hayo yakijiri, gavana wa eneo la mpakani la Urusi la Belgorod ametangaza hali ya hatari akisema mashambulizi ya makombora ya Ukraini yanaifanya hali kuwa tete na yenye kusababisha wasiwasi mno. Vyacheslav Gladkov amesema katika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba mashambulizi ya kila siku ya Ukraine yameharibu nyumba na kuua na kujeruhi raia. Tangazo lake linawadia siku 8 baada ya Ukraine kuanzisha uvamizi wa ghafla nchini Urusi. Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakisonga mbele katika eneo la Kursk nchini Urusi, na kamanda mkuu wa Ukraine alidai mapema wiki hii kwamba kilomita za mraba 1000 za ardhi ya Urusi ziko chini ya udhibiti wao. Uvamizi huo ulianza Jumanne iliyopita tarehe 6 Agosti, huku wanajeshi wa Ukraine wakiingia katika eneo la Kursk la Urusi kwenye mpaka. Tangu wakati huo, Urusi inasema Ukraine imeshambulia eneo jingine la kusini Belgorod kutoka mpakani. Makumi ya maelfu ya watu wamehamishwa kutoka mikoa yote miwili. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.